Leo ambapo ni Aprili 19, siku moja kabla ya mchezo mkubwa kabisa, mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi wakiwepo washindi wetu kutoka mikoa mbalimbali Afrika Mashariki, Afrika nzima, kwa sababu hii ni mechi ambayo inakutanisha miamba miwili inayokutana baada ya kutoka katika robo finali ya CAF Champions League. Wanakutana katika mchezo wa ligi kuu, na tulikuwa na kampeni hii nzuri ya kutafuta washindi 56 na wote wanatakiwa kuja Dar es Salaam tena kula bata na kushuhudia mechi. Kwa leo wamefika, tuko hapa Terminal 2, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Tumewapokea washindi kutoka mikoa mbalimbali kama mnavyowaona, bila shaka wana furaha kuja Dar es Salaam. Wengine inaweza kuwa ni mara ya kwanza wamekula ile mwewe, kwa sababu usafiri wa ndege sio kama unapita ardhini, ni jambo kubwa sana Betika tumefanya. Kwa hiyo sisi tunawaambia Watanzania, Betika hatuna mbambamba, hatuna ubabaishaji. Washindi wamefika tayari, mambo yameshachangamka, na kesho tutakutana uwanja wa Benjamin Mkapa, na mimi nitakuwepo kutangaza hiyo mechi, kwa mambo yatakuwa burudani. Mmoja nitamwalika aje nyuma yangu aangalie ninavyofanya kazi.
Na wakati tunazindua promotion hii pale makao makuu ya Betika, tulisema kwamba tutakuwa tuna washindi 56 katika msimu wa saba wa mtoko wa kibingwa. Tulielezea jinsi mtoko wa kibingwa msimu wa saba utakavyokuwa. Tulitoa zawadi za simu kila wiki za Android smartphone. Vile vile kila mwezi tukatoa zawadi ya iPhone 15 zilitoka mbili, na vile vile zawadi kubwa ilikuwa ni tiketi ya VIP, ambayo tiketi hii ilikuwa inawapa fursa washindi kuja kutazama dabi ya Simba na Yanga. Na leo ikiwa siku moja kabla ya dabi, tumekuja hapa kuwapokea washindi na washindi hawa wamekuja kwa usafiri wa ndege kama tulivyoahidi Betika. Na jambo la kipekee ni kwamba lile ambalo tuliliahidi kwa wateja wetu sisi tumelitekeleza.
Nimetokea Tabora. Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa nafika Dar es Salaam. Kwanza ni ya kwanza kufika huku mkoa hili kubwa nasikiaga tu. Pia ni mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Kiukweli nimefurahi sana. Nilifikiri kama vile ni utani, lakini baada ya kuwa nimefika huku ndo nimejua kwamba mambo yako serious. Kiukweli huku pazuri sana. Kiukweli kwa wachezaji wa Yanga yani natamani kuwaona wote, ila ambao natamani sana nione Aziz Ki na Pacome, maana natokea Kaliua. Kwa hiyo ilibidi nitokee kule kijijini ninapokaa nikafika Kaliua ndo nikapanda gari hadi hapo Tabora. Jana asubuhi ndo nikaenda kituo cha ndege hapo yani nilikuwa yani naona kama vile ni ndoto tu mpaka nafika huko.
Naitwa Musa kutoka Arusha. Nimefurahi sana kuja hapa Dar es Salaam, kuja kuangalia mtanange wa Simba na Yanga. Muona Chama, unaona kuja kuwaona kina Kibu Denis live kabisa, najisikia furaha. Juu juu, juu juu yani. Nimekuja kwenye ndege, najisikia vizuri sana.